Fana kweli kweli. Unawaambia nini sasa wananchi baada ya mchezo kumalizika?
Na mimi nilitaka tumkabidhi siku Pacome Day, alafu isiende mjini. Na hizi nikiwatajia kwenye mechi ambayo tumewapa wachezaji wetu ziwe siku, yani zote zimeenda mjini. Tulianza na Max Nzengeli afsa kuchomekea ikaenda mjini. Tukaja na Aziz Ki mzao nani wa Vinjunga ikaenda mjini. Tukaja na Baka Day hiyo tukatoa sare. Tukaja GSM Day ikaenda mjini. Sasa leo tumempa Pacome Day. Sasa wale wapumba, sasa wale wapuuzi wale walikuwa wanamkaba, walikuja kwa nia kumkaba Pacome kuda la deki. Wachezaji wote wakapaka bleach. Kwa hiyo alikuwa anashindwa atamkabe Pacome yupi. Hapo ndo tulipomweza huyu nani, kwanza sio Mwarabu. Huyu nani? Sio Mlangi. Wapemba wanaishi Arabuni huko. Na mimi nilimwambia ili chocho hapitagi. Hivyo nimeshaweka stop orders. Ili chocho kwamba hapitagi, unaona kakatiza. Nishamuamba wamba. Walisema robo finali hatuingii. Sasa tumeshaingia. Nina pointi zangu 8 na migoli kama kifulu fumbi. Unajua kwa hiyo ili pira la leo unajua linaitwaje? Pira la leo linaitwa Nyangusage. Yule alokula na Uriango hatimaye katimba geto. Angalia nilichomfanya, nishamuamba wamba. Na mimi nilimwambia angalia wewe umeshanikaba mimi muuza visu. Angalia pita pita zako shehe. Angalia usije kuja kukatiza mlangoni kwangu. Mwisho wa siku kakatiza kweli. Angalia alichokutana nacho ndani huko. Nimempigia pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanya mwanao nenda kafie mbele ya safari. Tuambie kwamba kacheza unapochezaga, kacheza unapocheza, enda kacheza unapochezaga huko.
Kuna watu wanasema bwana MZEE wa UTOPOLO, Young Africans kwenye robo finali ilikuwa ni shughuli. Leo nawaambia nini?
Ilikuwa kwanza kivumbi na jasho. Baada ya miaka kede kede kutoingia kwanza makundi, mwisho wa siku tumeingia makundi, na leo tulikuwa tunaitaka robo finali, tumeingia robo finali. Sasa tunakwenda kuitafuta finali. Na ninavyokueleza finali lazima tuingie, na msimu huu lazima tukabebe ndoo ya klabu bingwa. Tupu tupu msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho tulitolewa kwa kanuni tupu tupu tuibebe ile ndoo. Sasa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanakodoa macho kodo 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 huko. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimwambie kuna kawimbo hapa nimewaandalia. Kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri. Baba, mtoto wa Mudi ana mbio nyingi lakini amfananisha na feni ya chumbani. Yaani spidi kibao muda wote alipo chumbani tu. Kwa tuambie watoto wa Mudi, mechi za kimataifa inahitaji wanaume. Mwanaume mwenyewe ni mimi. Uwezi mimi nimebeba ndoo ya klabu bingwa, alafu mtoto wa Mudi amekwenda kwa mgongo wangu, inakuwaje mimi niende naye aende? Yaani kelele kibao mtaani, eti naye anashiriki michuano ya kimataifa. Yaani tunaishi kama kambale wote ndevu, baba julikani, mtoto hajulikani, dada hajulikani. Sasa hapa mafuta maji yashajitenga. Kwa mwambieni Mama Samia akaribishe kijana aende akapige mpunga kwa pileo alopiga. Bwana mpaka Putin anasema ai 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 ai, Yanga very good very good, wanatandaza soka safi, wamekutana na toka tackling za maana kweli kweli. Kwa mwambieni huyo Al Ahly, nimemwona amecheza na Medeama jana. Chupu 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 kipili kipila. Unaambia akashinda kigoli kimoja, unaambia ulimi umemtoka kama nyoka. Sasa kiangalia pila Uyangasule ile, anaona yai hao viumbe anakuja kuniwamba hapa hapa. Kwa hiyo mwambieni kafu, naomba klabu bingwa nigeni kae nalo mapema, ligi kuu kule naomba wanigeni kae nalo kabisa. Kombe la Azam Federation wanigeni kae nalo kabisa. Sioni yuko mpinzani. Yaani Yanga hii sasa hivi kwenda kuifunga labda aje malaika. Labda na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiniletea watoto wa Mudi na dunda, ukiniletea Wapemba na dunda, ukiniletea sijui hata Manchester na kanyaga. Unaona, sielewi mimi anayekuja kunizuia nani huko mbele mbele. Kwa hiyo tuambie, lazima tuheshimiane katika nchi hii kwamba baba ni nani na mama ni nani. Kwa watoto wa Mudi, nasikia narudi kesho. Sasa nawapa mtonyo. Mkitaka taarifa za watoto wa Mudi kesho msiende pale Mwalimu Nyerere International. Nendeni Mbezi Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule. Ndio mtawakuta kule narudi kule. Pale airport pale mtu waone. Nendeni kwenye vimbinyiko ndio mtawakuta kule. Nimekwambia sasa hivi baada ya michuano ya klabu bingwa kusimama, sasa ikianza itajulikana nani anakwenda kuendelea kupanda vimbinyiko kule Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege International Airport. Na hisi mpaka hapa mpanda vimbinyiko mmeshamuona mtoto wa Mudi. Anakujaje kutoka na makirikiri wapi? Atatokea wapi? Anakuja na dundu hapa hapa. Tena hata akitoa sare bye bye. Kwa tuambie hili goma hawala hatulali, tunakesha kama popo.
Walitamani tuweze kufunga goli la nne. Tunamshukuru Gwede ameingia na kuweza kufunga goli la nne. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba sisi sasa hivi ndio watu walipoita kundi letu gumu, manake ugumu tulikuwa tunauweka sisi. Walipoita kundi letu kundi dume, basi mwanaume mwenyewe ndio sisi. Sasa wengine watakiwa wajifunze kwetu sisi kwa kitu kikubwa ambacho tumekifanya. Kwenye makaratasi Kwenye makaratasi Yanga anakwenda nusu fainali kwenye makaratasi, lakini kwenye makaratasi hayo hayo kuna watu wameshatoka katika haya mashindano.
Sisi ndio wananchi.
Kwenye mazingira ambayo Gwede pia amefunga na aliandikwa sana kunako mitandao ya kijamii, ukasema ataanza kwenda kufunga.
Nilikwambia tumesajili huyu mchezaji, tuliyatazama mashindano haya ya kimataifa na tulijua kabisa kwamba tuna deni kubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa kuleta mastreka ambao watatusaidia kuweza kufunga goli nyingi, kwa sababu mwisho wa siku mkifanana kwenye points, kitakachoangaliwa ni magoli. Taangalia head to head, taangalia aggregates zikoje. Sasa unapomleta mchezaji kama Gwede, na yeye nilikwambia combination ya Gwede pamoja na Okra, manake pale kuna wachezaji fulani Manchester waliwahi kupita, kuna mmoja alikuwa anaitwa Dwight Yorke, mwingine Andy Cole, walikuwa kama mapacha, ndivyo wanavyocheza Gwede pamoja na mwenzake Okra. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwa mifumo hii ya push to start utatoa utoi. Leo Mwarabu akilala leo katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, sababu bado hatujamalizana naye. Mwarabu lazima tumtokee usiku siku ya leo. Lazima tumtokee usiku. Hatujamalizana naye Mwarabu. Tumempiga 4 lakini bado tuna kazi naye usiku. Lazima tumtokee ndotoni.
Yanga kuanza kufuzu kabla ya Simba inaashiria nini kwenye huu ushindani wenu?
Inaashiria ubora, kwa sababu wakati tunasajili tuliwaambia hao wachezaji mnaosajili nyinyi ni wachezaji ambao madalali wamewapiga, wachezaji wa 10%. Mchezaji wa kweli wa sasa hivi anafuata sehemu yenye chakula, umeelewa? Sasa we mchezaji huwezi ukamkopa miezi mitatu miezi minne alafu utegemee atakupa hiyo kitu. Hata wewe kazini kwako ukiwa unakopwa hauwezi ukaperform vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mikopo yao ndio itasababisha sasa hao waweze kufanyaje, kuwarudisha hapa nyumbani. Mikopo chechefu, kuna ile nyingine inaitwa nini ile? Wanaita mikopo nini ile?
Kuna ile wanaita hasa, unadaiwa mpaka unashindwa kulala, kausha damu.
Kausha damu. Sasa mchezaji hawezi kucheza kwa kausha damu, si umeelewa? Mchezaji anahitaji alipo kwa wakati. Au wachezaji tunawalipa gharama kubwa na tunawalipa kwa wakati, na ndio maana leo Watanzania wameweza kufurahi. Lakini kingine ni kwamba wanayanga wote watakiwa wajue, mnapolipa kadi zenu, mnapojiandikisha kuwa wanachama, fedha inakwenda kusaidia timu, na ndio maana unaona leo hii unaona wanachama wanatembea na kadi zao.
Wanachama ni hivi, umeona
Huo ndio uwekezaji wa kweli. Hata ikitokea siku ameondoka mtu yoyote, bado Yanga inaendelea kuwa na fedha na inaendelea kuwaburudisha Watanzania. Kwa hiyo hiki niwaombe sana wanayanga wenzangu, popote mtakaposikia kuna shughuli yoyote ya uandikishaji wa wanachama, mjitahidi sana kujitokeza. Lakini wanayanga ambao walibaki nyumbani hawakuja leo uwanjani, niwaambie tu wamekosa burudani sana. Wamekosa sana burudani.
Wananchi, wananchi,
Naam.
Neno moja la kumheshimisha Gamondi ambaye aliwavusha makundi na anawavusha kwenda robo.
Nani?
Gamondi.
Mimi niseme tu sisi kama idara ya wanachama na mashabiki tukishirikiana na idara ya habari, tunapoelekea robo fainali lazima tutahakikisha kwamba mheshimiwa au kocha wetu Gamondi tunakwenda kumtengenezea na yeye siku yake. Tumepaka bleach wananchi, si ndio? Sasa tukitaka kuzitoa hizi bleach lazima tuzitoe kwa dongo, umeelewa?
Umeona
Kwa hiyo lazima tuitengeneze Gamondi Day kwa heshima na kumbukumbu ya kuweza kumkumbuka yeye kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ni muda mrefu hatujafuzu kuingia robo fainali. Hatimaye leo 2024 tumefuzu chini ya utawala wa mama yetu Samia Suluhu
weyo,
Pia nini kuitafuta fainali ambayo msimu uliopita mlicheza kwenye shirikisho?
Hassan. Ni kwamba lazima ufahamu Mwenyezi Mungu siku zote anasimama na mtu mwenye jitihada. Sisi tulionyesha jitihada msimu ulioisha, tukaingia fainali ya shirikisho. Watu wakaanza kusema maneno, huko ni shirikisho tu, mkija kwenye Champions League hamtafanya chochote. Hersi akaambia tulieni, mimi nasajili alafu mtaona. Hersi anataka kuushika mpira wa Afrika, anataka yeye ndo awe giant wa Afrika. Tulipoitwa Yanga Afrika, maana lazima uwe giant wa Afrika, uogopwe, si umeelewa?
yes,
Kwa hiyo sisi safari yetu tunaanza mdogo mdogo. Tulianza na objectives za kusema kwamba tutaishia makundi, lakini leo tumeenda robo. Tukishaingia robo sasa hii tutakuja na mawazo mengine. Umeelewa? Mwanadamu zote kaumbwa na nini? Kaumbwa na kutamani mafanikio zaidi. Kwa huenda tukaweza kufika huko ambapo tulifika msimu ulioisha.
wananchi. Bwana, mimi labda nikazia hapa hapo alipozungumza mwenezi. Mwananchi, hakikisha una kitu kama hiki hapa. Sisi ambao tumekuwa tunakaa sana mbele ya media, mbele ya vitu tofauti tofauti, tumekuwa tunaonekana kama hatujajiunga, hatujajisajili katika wanachama. Mimi kadi yangu hii hapa. Sasa wewe mwananchi ambaye unakaa sehemu unaizungumzia Yanga, unaizungumzia Yanga kwa maneno mazuri na mabaya, hakikisha umejisajili kwa mtindo huu hapa. Si ndivyo waswali?
Naam.
Si ndivyo jamani? Hebu onyesha kadi mwananchi. Onyesha kadi mwananchi.
Ona mambo hayo. Ona mambo hayo.
Onyesha kadi.
Huo ndio uwekezaji wa kweli.
Sasa yes, sasa kama bado hakikisha Unajisajili, na kama kadi yako haiko valid, yani haijalipiwa, hakikisha wewe unalipia, kwa sababu hiyo pesa yako ni faida kubwa sana katika timu ya Yanga. Unapolilia usajili mkubwa anaofanya rais wetu Engineer Hersi, unatokana na hii hapa, unatokana na wewe mwenyewe ambaye unatoa pesa yako unawekeza kwenye timu yako. Yale mambo ya kizamani, mimi babu yangu alikuwa Yanga, sijui mzee wangu alikuwa Yanga, sijui nini, wakati wewe huna lolote katika Yanga, huna kadi, haina faida. Hiki hapa wenyewe Wakenya wanakuambia kipande. Wakenya wanakuambia nini?
Kipande.
Kipande. Hakikisha unacho kipande. Mwisho tunamaliza, sisi tumeenda. Wananchi!